Alikuwa na mislead wa Kenya.
Kwa hivyo unahisi kwamba Martha anakupiga vita wewe moja kwa moja?
Na mimi swali ile alijibu swali Lofty, labda hujaanda interview zangu, lazima nikujibu uridhike na waandishi wa habari waridhike. Sasa alifanya makosa sababu katiba isemi hivyo, na huyu ni jaji mkuu, hakustahili kuwa kwa kesi yangu sababu already aliform opinion ya mimi sifai kuwa governor, sifai kuwa kwa IEBC.
Naam.
Unanielewa? Hiyo alifanya makosa. Sasa ile ukora wamenichezea, na kuomba dakika moja tu, ukora wamenichezea. Hii kesi ya juzi imefanywa na majaji watano wa Supreme Court. Supreme Court walifanya directions, wakasema the matter will be listed for hearing of the petition before a 5-judge bench on the 14th July 2022 saa 3 asubuhi. 5-judge bench. Na hii ni forgery, na nitaenda record statement kwa DCI. This is forgery. Supreme Court imesema 5 judge bench. So nikaona niko safe, sitafanya application ya Martha Karua ajiondoe juu kwa bench ya majaji watano hayuko.
Naam. Hayupo.
Unaelewa?
Ehe.
Asubuhi majaji wangu hujilazimisha kwenda kotini, tunapata Martha Koome yako pale. Tukamwambia mama jiondoe kwa sababu wewe already usha form opinion, akakataa. Kwa nini Supreme Court iniambia majaji watakuwa watano, mimi naende nipate saba, yule simtaki pia ako pale?
Ndio na maana nasema katika mchakato huo, je, unahisi Martha Koome moja kwa moja ndiye alikulenga, yuko katika mchakato wa kwamba wewe usiingie debeni?
Hii ni dhuluma. Yes. Kama aliyaongea yale kisheria, kama kuna mawakili wananisikiza, hakufaa kusikiza kesi yangu. Na ujanja alioufanya, sababu alijua mnaleta mambo ya kumuondoa, wakanichezea trick, wakaniconfuse, majaji watakuwa tano.
Naam.
Naelewa?
Naam.
Asubuhi nikawapata saba, yeye akiwepo.
Akiwa ndani.
Number 2, wakasikia niko na evidence ambaye na hii evidence ya huyu judge, sitaki kutaja jina lake, ina implicate majaji wengi sana. Anajua ile uchafu iko pale.
Kesi yako sasa ishaamuliwa jana, kila mtu anajua ulikuwa msumari wa mwisho kwenye jeneza lako la kutafuta ugavana Mombasa. What next?
Nani amesema, nani amesema ni msumari wa mwisho?
Kitakachofuata ni gani? Habari zilikuwa zimeenea, Wakenya wana Mombasa, waambie sasa unakwenda wapi baada ya jana?
Kipengele nitaongea baada ya, nitafanya press conference nyingine, nitaongea hapo, si kwa sasa.
Naam.
Because kwa sasa unanikatakata, utaki ushahidi niupeane vizuri.
Naam.
Si makosa yako, nafikiri sababu ya wakati wa studio. Mimi na wewe hatuwezi kukosana sababu umeniita hapa nielezee Wakenya. Sababu siwezi kuelezea Wakenya, siwezi kuelezea pole pole kwa hiyo, pole kwa hiyo.
Nafurahia maanake umeelewa sababu, yani kwa nini lazima tusonge mbele. Naam.
Siwezi kuelezea Wakenya kinaga ubaga yale yaliyotokea.
Lakini utafanya bado unaendelea kutafuta kiti cha ugavana?
After hapa nitaendelea.
Utatafuta kwa misingi gani?
Sheria ya Kenya inasema exhaust all avenues of appeal.
Imebakia nini?
Bado iko appeal mingi. Kuna kesi ya ile koti ya Afrika Mashariki mahali Martha Koome, Martha Karua alienda huko akapata justice. Bado kuna kitu inaitwa review tutaweka bado kwa Supreme Court.
Kwa ufupi huko ndiko nako kwenda EAC.
Hii kesi imesikizwa bila sisi hatujaweka ushahidi wetu. Na barua Supreme Court wanasema tusamee, pole, hatukuwa tumejua kuwa hatuja kupatia directions.
Naam.
So wangenipatia time. Haraka gari ilikuwa wasikize tunafanya uamuzi kesho yake.
Kwa hivyo unakwenda EAC tusikie.
Wewe uliona kesi gani wewe kubwa kama hii iko na karatasi zaidi ya milioni 2, unasema naisikiza sasa hii ni ya mwe asubuhi?
Naam.
Ulipata nafasi gani ya kwenda through hiyo msaada?
Twakuelewa. Kwa ufupi unasema mchakato haukufuatwa vilivyo, lakini swali je,
Kuna makosa, na mimi silaumu majaji wote wa Supreme Court.
Naam.
Kumbuka kuna majaji watatu kwa ile judgment hawakufanya ile judgment. Inasemekana watafanya baadaye, but watakubaliana sababu mkubwa wao wamekubali. Lakini shida yangu ni kubwa, Martha Koome anafanya nini kwa hiyo bench? Na aliongea zamani Sonko hafai kuwa governor.
Haya, watu naam.
Alikuwa anafanya nini kwa hiyo bench?
Watu wa Mombasa wanakutazama, wanataka kujua utakuwa debeni ama hutakuwa, utakwenda wapi baada ya mahakama ya juu kuamua.
Yeye hayuko above the law. Hebu soma hii message hapa.
Never give up.
Bas, hiyo tosha.
Aha. Kwa hivyo iliyobakia nini baada ya mahakama ya juu kusema?
Hiyo ni siri yangu, sitaki kupatia maadui weapon zangu za mwisho, risasi zangu zile zimebaki.
Lakini uko debeni, utakuwa kwa debe.
Nitakuwa kwa debe. Sheria itaniruhusu kuwa kwa debe.
Haya, mwisho kabisa.
Hii uamuzi wa Supreme Court umefanywa kwa njia bandia, njia ya forgery.
Naam.
Nataka Martha Koome, mimi niko, she's not above the law.
Aha.
Na simpingi, na mheshimu sana.
Haya,
Na majaji wa Supreme Court na waheshimu sana, but hafai kuwa jaji mkuu wa mahakama ya Supreme Court. Kwanza nataka ajiuzulu.
nataka huo ni msimamo wako.
Nataka ajiuzulu. Sikiza, mimi nataka Martha Koome ajiuzulu kwa njia ya heshima. Siwezi kuwa tu uamuzi umenenda vibaya ndio naleta shida. Kuna sababu ambazo nataka Martha Koome ajiuzulu. Ya kwanza, amedefy order yake ya contempt of court kwa BBI case. Akiambia wakili Ahmed Nasir na Havi, usicomment kwa mata ile iko kotini, utachukuliwa hatua in future. Ajichukulie hatua na ajifunge miezi 6.
Haya, hapo hapo.
Kwa kudefy order yake, ajifunge Martha Koome miezi 6.
Aha. Naam, kwa sababu ya muda.